Kama wewe ni shabiki wa Cheed, basi fahamu kwamba tarehe 24 ndio siku ambayo rasmi utamsikia Cheed wa Konde Music Worldwide, kwa maana ya kwamba inawezekana akaachia kazi yake ya kwanza siku hiyo ya tarehe 24 mwezi huu wa 9, kwa sababu kama unavyoelewa Harmonize naye mwenyewe Cheed pia wamekuwa wakipromote hii tarehe sana kwenye peji zao za Instagram. Sasa leo Cheed ameweka video hii ambayo ni short documentary, namna maisha yake yalivyoanza kimuziki na vitu kama hivyo. Na kwenye hiyo video pia utaona kuna sehemu ambapo walikwenda kwenye kituo cha EFM kufanya interview, na hiki ni kipindi kile ambapo bado yupo Kings Music. Na ukitaka kusikiliza hicho ambacho anakizungumza kwenye hiyo short documentary, nenda kwenye akaunti yake ya Instagram, huko utaweza kusikia sauti. Lakini kwa hapa nitakusomea kile ambacho amekiandika, ila kwa kifupi anachozungumza kwenye hiyo video ni namna tu ambavyo pengine safari yake ilivyoanza. Ameelezea asili yake kwamba yeye ni mtu wa Tanga, lakini pia kwa sasa maisha mapya ambayo ameanza chini ya Konde Music Worldwide. Na anasema kwamba sehemu hii ya KondeGang ndo sehemu ambapo akili yake ipo na amewekeza na matumaini yake yote yapo hapo. Lakini pia mwishoni amemshukuru Harmonize. Sasa baada ya kuweka video hiyo ameandika short documentary. Kila kijana ana ndoto, lakini ili utimize ndoto hizo ni lazima uwe mvumilivu, msikivu na mwenye kusubiri wakati wa Mungu. Nimepitia mengi kwenye safari yangu ya muziki, lakini naamini safari hii ndio safari sahihi na muda sahihi wa Mungu. Asante mashabiki zangu kwa kunivumilia na kunisubiri kwa kipindi chote. Sasa nakuja tarehe 24 Septemba 2021. Naombeni support yenu, kwani bila ninyi hakuna Cheed. Naombeni msubscribe na kunifollow kwenye digital platforms zote. Ameweka hapa chini akaunti zake. YouTube anatumia Cheed, Spotify ni Cheed, Audiomack anatumia Cheed, Boomplay hivyo hivyo ni Cheed. Na amemalizia kwa kuandika asanteni sana, Mungu awabariki. Hashtag KondeGang for you. Kwa hiyo Cheed anakuja na kazi yake mpya tarehe 24 ya mwezi wa 9, na hii ndio itakuwa ni mara ya kwanza unamsikia Cheed chini ya Konde Music Worldwide. Utakumbuka yeye na Killy walitambulishwa pamoja baada tu ya kuondoka Kings Music wakajiunga na KondeGang, na Killy ndiye aliyeanza, ametoa ngoma tatu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii sasa ni zamu ya Cheed naye kusikika, ana kitu gani, ana testi gani mpya ambayo pengine mashabiki zake wataipata baada tu ya yeye kuamua kujiunga na lebo hii ya Konde Music Worldwide. Najua pengine kama wewe ni shabiki yake una hamu kubwa sana kusubiri ujio wake. Nitapenda pia nione comment yako hapo kwenye sehemu ya comments. Unazungumziaje ama umejiandaa kwa kiasi gani pengine kumpokea Cheed siku ya tarehe 24? Lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kama hizi kila wakati.